الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khatama siyamakum bilqabul wa askanakum aljannata ma'a ar-rasul وجعل عيدكم فرحة وبهجة وسعادة لا تزول. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله النبي الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، Pata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, muelewe ya kwamba innakum fi Mtoto akamwangalia Mtume kisha akamwambia daani. Kijana akaanza kujieleza, Kijana akaanza kujieleza, kumweleza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mata abi ihda ghazawati ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wewe bwana ufahamu ya kwamba baba yangu mimi alikufa katika vita mojawapo miongoni mwa vita ambazo alikuwa akipigana katika jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa baba yangu, tazawwajat bighairi abi, mama yangu akaenda kuolewa na baba asiyekuwa baba yangu. Maana yake kwamba mama yake akaolewa na mwanamume mwingine. Fa akhadha dari wa akala mali, mama yangu kijana na mume wake wakachukua nyumba yangu wakala mali zangu. Fabakaitu yatiman bakian dhalilan kama tarani. Baada ya hapo nikaingia katika mateso na manyanyaso, nikabaki kuwa ni yatima nisiyekuwa na baba, lakini mama yangu pia hakunithamini, akashikamana na mume wake, nikabakia kuwa ni mnyonge kama unavyoona ninalia, niko dhalili na mbele wala nyuma. Salama akamwambia, atardha, je, unaweza ukaridhia an akuna laka aba, mimi niweze kuwa baba yako? Atardha an akuna laka aba, utaridhia mimi niwe baba yako? Wa Aisha tu umma, halafu Aisha akawe ni mama yako. Wa Fatima tu ukhta, halafu yule Fatima unayemsikia na kumjua akawa ni dada yako. Wa Ali amma, halafu Ali akawa ni mjomba wako. Wal Hasan wal Husain ikhwatani, halafu yule Hasani na Husaini wawe ndugu zako. Utaridhia? Kwa maneno haya kijana akaelewa kwamba anayezungumza naye si mtu wa kawaida, bali anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana akasema, fa kaifa la arda ya Rasulullah, vipi nisiridhie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Fursa kama hiyo naanzaje kuiacha? Fursa kama hiyo naanzaje kuikataa? Niko radhi ya Rasulullah. Fa akhadhahu rasulu wa tawajjaha bihi ila dari. Salama akamchukua yule kijana na akaelekea naye mpaka nyumbani kwake. Fa at'amahu wa albasahu libasa al-Eid, akamlisha chakula kizuri, kisha akamvisha mavazi ya Eid yenye kupendeza kama ambavyo watakuwa wanavishwa katika masiku haya ya Eid. Kharaja sabii yal'abu ma'a sibyan. Baada ya tukio hilo, mtoto akatoka anacheza na kufurahi pamoja na watoto wenzie. Wale watoto wengine wakashangaa, huyu alikuwa akilia muda mfupi hapa, leo nini kinamfurahisha? Wakamuuliza, kunta bainana waqifan ana kabisa, muda mfupi tulikuwa na tunalia, famadha yadhaku ana, nini kinakufurahisha leo? Unafurahi, unacheza, unafurahi. Mtoto akawaambia, kuntu jaian fashabi'tu, nilikuwa nina njaa lakini sasa nimeshiba. Wa kuntu yatima, nilikuwa yatima, fa asbaha rasulullahi aba, amegeuka Mtume sallallahu kuwa ndio baba yangu, lakini imegeuka familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu kuwa ndio familia yangu. Wa kuntu ariyan fakusitu, lakini nilikuwa niko uchi, nimevaa hovyo hovyo, leo nimevikwa mavazi mazuri. Hii yote ni kwa sababu nimekuwa ni familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wenzie wakainama chini, alafu wakazungumza wakasema, ya laita abana ma fi ghazwati ma rasulillah. Naomba basi pengine baba zetu nao wangalikuwa vita waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari hii inatufundisha kwamba kuwajali na kuwathamini mayatima. Tazama, watoto wenye baba zao walitamani baba zao wafe. Kwa nini? Kwa sababu yatima huyu alijaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo na mayatima wengi katika mitaa yetu, na mayatima wengi katika jamii zetu wanaishi katika maisha ya kidhalili sana. Basi tuchukue fursa ya kuweza kuwatendea mema, kuweza kuwajali. Ukiweza mchukue mfanye katika familia yako, ukashindwa basi mchukue mtekelezee hata katika masiku haya machache uweze kutendea aliyokuwa mema, ili naye asiweze kupata kumbukumbu za wazazi wake na ajisikie kama binadamu miongoni mwa binadamu wengine. Ta'ala yaj'alana minal muslimin. Salamullahu aziz ghaffar. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul.
الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. بارك الله فيكم.
Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na ihsani yake kwa kutuwafikisha kufunga mwezi wa Ramadhani na kumaliza salama, na leo ya swala ya Eid. Alhamdulillah. Ndugu zangu, Ramadhani imekwisha. Ramadhani imekwisha kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Funge siku 30 ama siku 29. Baada ya hapo tunafungua yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametuharamishia kuyafanya jana, basi kuanzia sasa Mwenyezi Mungu Ramadhani kwisha. Ramadhani imeondoka na baraka zake. Ramadhani imeondoka na neema zake. Ramadhani imeondoka na Ramadhani itabaki ila kiyama, lakini watu pita. Walikuwepo watu kabla yetu, baba zetu, babu zetu, sisi tukiwa wadogo. Ramadhani ni hii hii na Eid ni hii hii, lakini wao hawapo. Na sisi kadhalika hatujui Ramadhani ijayo tutakuwepo ama tutakuwa hatupo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kwa huruma yake tuweze kushiriki Ramadhani mwaka. Leo ni siku ya Eid kama nilivyosema, hatufurahikii kumaliza kufunga, tunafurahikia tumemaliza kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu angesema tufunge siku 40, tuko radhi. Siku 50 tuko radhi tu. Tumefungua kwa mujibu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mmoja aweke hima yake nafsi yake katika dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na kumwombea na kuiombea nchi yetu. Sisi sio machawa jamani, tuelewane sisi sio machawa. Huu ni wajibu
Sauti nilikuwa tu hewani, basi naleta hapo kaiweke kwenye speaker hata hapa nyuma.
mwenye kuwafanyia wema
Swala ya Eid hapa, na anajaribu kutoa lile neno muhimu kwa ajili ya waumini, lakini pia akitoa mwongozo kuhusiana na baraza la Eid. Bado tuko hapa tunaendelea kuletea kile kinachoendelea moja kwa moja katika eneo hili, na naamini yapo mengi mazuri utapata kuyasikia.
Msisahau pia leo ni dua jamani, Sheikh mkoa na masheikh wa wilaya wote tuombee dua tuweze kuongoza Waislamu mkoa wa Tabora vizuri kwa usalama na amani. Al-Fatiha.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
Nasikia sauti iko clear kabisa hiyo. Kwa baada hapo sasa interview itakuwa.
وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
Naam, ni dua hiyo maalum inaendelea ya kuombea viongozi wa nchi, lakini viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya katika sekta mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa weledi, kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Tabora, wananchi wa wilaya ya Tabora. Na dua hiyo kipekee inaongozwa na Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaj Ibrahim Mavumbi ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuongoza dua hiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين Thumma salatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila tariqin mustaqim birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Ya Allah, sahil lana min kulli ma nurid wa najjina ya Allah min kulli ma nakhafu bifadlika ya latif ya latif ya latif, الطف bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwil alaina kulla asir wa hawwil alaina kulla asir wa hawwil alaina kulla asir, innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya dhal judi wal tawdi wal ghina wal majdi alladhi tala mabnahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillah.
Naam, baada ya dua hiyo ambayo imeongozwa na Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi katika msikiti huu, sasa ni wakati wa waumini kupeana mikono ya Eid kama ambavyo unaona kinachoendelea hapa, na tutapata nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamekuja katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri katika ibada ya swala ya Eid. Basi tunazungumza Sheikh, njoo tuzungumze. Salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, vipi hali? Majina yako unaitwa nani?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa majina naitwa Saif Said Hamis.
Aha, Saif, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu walioswali swala ya Eid pamoja na Sheikh wa mkoa hii leo katika eneo hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kumaliza siku 30, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushiriki swala ya Idi nyuma ya shehe wa mkoa wa Tabora. Naam.
Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo umefanikiwa kuswali swala ya Eid pamoja na waumini wengine
Mimi kwanza na furaha kubwa, na furaha.
kwa katika eneo hili kuweza kufahamu furaha yao kufuatia baada ya kukamilika kwa swala hii ya Eid katika msikiti Ibrahim Mavumbi. Sheikh, salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi.
Kwa majina unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Muhidini Shabani Kapambara.
Sawa, tunataka tusikie kutoka kwako,
Sana. Tulianza wengi, mashallah, Mwenyezi Mungu wengine amewachukua katikati ya swaumu zetu, lakini mimi binafsi najisikia furaha sana mpaka hivi leo nimefikia katika siku hii ya Idi.
Kama muumini una wito gani kwa ndugu zako wa Kiislamu? Tumemsikia Shekhe hapa katika sehemu ya nasaha zake amegusia katika namna njema ya kuhakikisha tunawaombea viongozi wetu wafanye yale yaliyokuwa mema. Wewe kama muumini una nasaha gani kwa ndugu zako?
Binafsi mimi pia nashauri hivyo kwa sababu jambo jema ni kutimiza yale ambayo wananchi wanataka au waumini wa Kiislamu wanataka. Kwa hiyo ukifanya jambo zuri inakuwa ni zuri pia kwa wanajamii, lakini pia hata kwa Mwenyezi Mungu inampendeza.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Haya, niko na Sheikh wetu wa mkoa Alhaj Ibrahim Mavumbi.
Naam.
Hongera sana.
Hongera yote bana.
Siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhan zimetamatika na kwa uwezo wa Allah leo tumefanikiwa kuswali swala ya Eid pamoja katika msikiti huu wa nyumbani kabisa.
Naam.
Ni furaha kiasi gani wewe kama kiongozi wa Waislamu katika eneo hili?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha siku 30. Ni jambo kubwa sana jambo hili. Wengine walitamani kumaliza lakini hawakumaliza. Sisi ambao tumemaliza leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tunawashukuru Waislamu wote wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano ambao tumeonyesha katika kushirikiana katika ibada na kufanya maombi na dua mbalimbali Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ni waase Waislamu wa mkoa wa Tabora kwamba leo ni siku ya kusaidiana, ni siku ya kusaidiana na ni siku ya kusogeleana kwa mwenye nacho kumsaidia aliyekuwa hana. Leo ni siku ya kuunga udugu, ni siku ya kuomba dua sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kupokea ibada zetu ambazo tumefanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani watu walikuwa wanajaa katika misikiti, wanachesha misikitini kufanya ibada mbalimbali na dua mbalimbali. Ni waombe Waislamu wa Tabora, ibada bado zinaendelea, bado zina misikiti bado ipo. Isionyeshe kwamba sisi tulikuwa waumini wa mwezi mtukufu Ramadhani. Hapana, tuonyeshe sisi tulikuwa tunafanya ibada kama wajibu wa kila Muislamu. Kwa hiyo misikiti izidi kujaa, misikiti izidi kutumika katika Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika nasaha zako umewahusia sana waumini kujikita katika kuwaombea dua viongozi wetu wa nchi, mkoa na wilaya kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa weledi. Jambo hili umekuwa ukilisisitiza mara nyingi sana. Inakuwa ni faraja kiasi gani kuhakikisha kwamba waumini wanakuwa mstari wa mbele kuwaombea dua viongozi katika kutenda yaliyokuwa mema?
Kwanza kwa Muislamu dua ndio ubongo wa ibada. Yaani ibada zote za Mwenyezi Mungu zimo ndani ya dua. Unaposema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, hiyo ni ombea dua viongozi wetu. Hii sio khiari, ni wajibu wa kila Muislamu. Kwa nini tunaombea dua? Kutokana na majukumu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ya kutuongoza Tanzania. Na wao viongozi wetu wana vyombo vya usalama vinawalinda kadhalika, lakini dua ni jambo kubwa kuliko usalama ambao wao wanaotegemea.
Naam Sheikh, baada ya swala ya Eid tunajua kuna utaratibu wa Waislamu kwenda kufurahi, kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Tunafahamu kama mkoa lipo jambo muhimu limeandaliwa. Wakumbishe tena waumini kwa nafasi hii utaratibu na mpangilio mzima ulio.
Tunaomba Waislamu wa mkoa wa Tabora, na nitumie fursa hii, wako watu wengi wanaandaa matamasha sijui ya usiku ya nini. Shughuli halali ya Muislamu ni baraza la Idi. Mle mtasoma Qur'ani, zitapigwa kaswaida mle, mawaidha mle yatatolewa, lakini unapokwenda Changanyikeni pia utakuta vile vile mambo ya nini ya Changanyikeni huko huko. Sasa ni bora Waislamu tusiharibu saumu zetu na ibada zetu, tukimbilie kwenye mabaraza ya Idi ambayo yanaandaliwa na viongozi wetu wa Kiislamu.
Basi Eid Mubarak.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Alhamdulillah. Naam. Katibu wa vijana, assalamu alaikum warahmatullah. Basi naendelea kuzungumza na waumini ambao wako hapa katika msikiti huu baada ya kutamatika kwa swala ya Eid, kama ambavyo umepata kumsikia Sheikh wetu wa mkoa Alhaj Ibrahim Mavumbi ameeleza kwa mapana kwelikweli, lakini pia moja kati ya jambo la msingi ambalo amelikuwa akilinasihi wakati wote ni namna ambavyo sisi kama Waislamu tunatakiwa kujikita katika kuhakikisha tunawaombea dua viongozi wetu, kwa sababu dua ni silaha kubwa. Kwa hiyo utaendelea kupata maoni mawili watatu kutoka kwa waumini kabla hatujatamatisha matangazo yetu kutoka hapa katika iliposwaliwa swala ya Eid. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Majaliwa Saidi Mohamed na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikia.
Pia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafundisho uliyoyapata kutoka kwa viongozi, walimu na mashekhe yamekuongezea kitu gani katika kile ambacho unaamini kwenye maisha yako?
Kwa kweli yameniongezea hali kubwa sana ya kumcha Mwenyezi Mungu wangu ukoje na ninatakiwa nifanye nini na jamii kwa ujumla nitendee nini.
Sawa, unatoa wito gani kwa waumini wengine baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutamatika? Wengine wanahisi ni kama mambo yote yamefunguliwa. Wewe kama muumini una jambo gani kwa ajili ya Waislamu wengine? Kwa ajili ya Waislamu wengine?
Kwa kweli nawaomba yale tulikuwa ndani Ramadhani ni kama chuo cha mafunzo. Sasa yale mafundisho yote tuliyopata ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kuyatekeleza kivitendo kutokana na mashehe wetu, wahadhiri wetu waliokuwa wametufundisha. Basi inshallah kwa uwezo wake Allah atufanyie wepesi.
Mimi nikutakie Eid Mubarak.
Amina, Eid Mubarak.
Amin, amin. Basi unapata wakati mzuri wa kuwasikia waumini wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo Swala ya Eid imeswaliwa katika msikiti huu, lakini nasaha ambazo zimetolewa kwenye hutuba za Eid, lakini pia umeweza kumsikia Sheikh wa mkoa Alhaji Ibrahim Mavumbi ameeleza kwa mapana namna ambavyo waumini wanatakiwa ambayo yameelekezwa ikiwemo kwenye baraza la Eid ambalo litafanyika hii leo saa 9, kuanzia saa 9. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Eid Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Bi Zainabu binti Hamisi Fopola.
Bi Zainab, unajisikia furaha kiasi gani kuweza kuswali swala ya Eid leo baada ya kutamatisha siku 30 watoto wako, wajukuu, ndugu zako wa Kiislamu kufuatia siku hii ya Eid?
Mimi nasaha yangu kwa watoto wangu na wajukuu na vitukuu, nawaambia siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kutulia nyumbani, kufanya mambo mazuri. Kwa siku ya leo haitakiwi kufanya maovu. Ukifanya maovu unakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu na utakosa baraka ya mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Ndio nasaha yangu.
Eid Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Majina yako unaitwa nani?
Mwajuma Ramadhani.
Unajisikiaje siku hii ya leo kuweza kuzikamilisha?
Ya vizuri tu baba.
Unawaambia nini waumini wenzako kufuatia siku hii?
Nawaambia tu tusherekee mwezi huu, tumeuacha mwezi wetu wa Ramadhani. Tuishi salama, tupunguziwe na malazi ya miguu. Kama mimi miguu, Mwenyezi Mungu namuomba nipunguzie, nahangaika, moyo umepanuka, kila kitu nahangaika. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu.
Insha Allah. Allah akujalie kheri.
Anipunguzie.
Haya, asante. Umepata kusikia yote yaliyokuwa yakiendelea hapa katika msikiti huu wa Sheikh Ibrahim Mavumbi katika eneo hili la Tambukareli. Ni kushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa nasi mwanzo mpaka tamati wa matangazo haya ya moja kwa moja ambayo yalijikita katika kukuletea kile ambacho kinaendelea katika swala ya Eid el-Fitri, ambapo nasaha zimetolewa. Moja kati ya jambo kubwa limezungumzwa hapa ni namna ambavyo sisi kama waumini tunatakiwa kuwa wanyenyekevu na kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele katika kuombea viongozi wetu wa nchi, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na ngazi zote, kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa weledi. Niwashukuru sana wenzangu ambao nilikuwa nao hapa mwanzo mpaka tamati. Tukianza na fundi mitambo wetu Bwana Anton Makoe, alkadhalika mwendesha picha na matukio haya yote ndugu yangu Bwana Lukman Omari Juma, alkadhalika pia na muongozaji wa matangazo haya ya moja kwa moja Bwana Rashid Rukungu, na mimi ambaye nilikuwa nawe nyakati zote tangu tumeanza mpaka tamati. Mimi naitwa Hussein Mshenga. Hii leo nikukaribishe na nikutakie Eid Mubarak. Asante.